Naam, hayo yakijiri, tuzamie taarifa nyingine ambapo baada ya kusubiria haki mahakamani kwa zaidi ya miaka 40, wanachama wa kundi la Lari Nyakinyua katika kaunti ya Kiambu sasa wameelekea eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru, ili katika kumiliki ardhi yao ya ekari 8,000 kwenye shamba la Oljolai. Vilevile wanachama hao wametoa wito kwa asasi za usalama kuwapa usalama wanapopanga kuwafurusha watu walionyakua ardhi hiyo. Aidha, wanataka masorovea kupewa usalama pia wanapogawa ardhi hiyo kwa wanachama halisi. Haya yanajiri wakati ambapo wanyakuzi wa ardhi hiyo wameapa kutoa ruhusu wanachama hao kuingia kwenye ardhi hiyo.
Mtu apate portion yake. Kama ananunua eka moja atapata eka moja, kama ananunua eka mbili atapata eka mbili. Wakina Lari Sorain Oljolai, na tunaenda kwa shamba yetu ile ambaye tulinunua zaidi ya miaka 43, na sasa imefika siku muhimu sana ya kwenda kuonyesha wale watu walikuwa wanasumbua sisi ati sisi ndio wenyewe, ndio tumeenda tukiwa wengi sana na mabasi mingi.
Kwa vile wametupatia shamba, hata ulisi watupatie zaidi na watuondolee wale wanasema shamba ni yao, kwa maana hao sio yao.
Tunatoka miaka mingi na huko tunaenda, hiyo shamba ilikuwa ya wazazi wetu na hawako. Sasa sisi ndio tunashughulikia na hiyo mambo, na hiyo shamba iko na watu wanakatalia huko masquatters, na tumekaa miaka zaidi ya 40. Sasa Mungu ametusaidia, njia imepatikana ya vile tutaingia kwa hiyo shamba.
Na washikadau katika sekta ya afya wanasema ipo haja ya kuongeza juhudi ili kukabiliana na vifo vya akina mama na watoto wachanga baada ya kujifungua. Wakizungumza